Naitwa Dennis Pasco kutoka shule ya mauzo ya Tigo. Leo tunajifunza kuhusu usajili mpya wa kielektroniki almaarufu kama eKYC. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania inataka kila mmiliki wa kadi ya simu aweze kutambulika kwa mujibu wa sheria. Kampuni ya Tigo inawakumbusha mawakala wake wa mauzo ya kadi za simu za Tigo kuweza kuwakumbusha wateja wote umuhimu wa kusajili nambari zao ili waweze kutambulika na kupata msaada punde tu wanapopata tatizo lolote kama la Tigo Pesa, kupoteza simu na kadhalika. Kila msajili yampasa kumjua mteja wake. Kwa lugha nyingine tunasema KYC ama Know Your Customer. Kumjua mteja wako ni mchakato wa kibiashara wa kuhakiki maelezo ama taarifa za mteja, na usajili huu unafanywa kwa njia za kielektroniki. Usajili wa kielektroniki ni ubunifu utakaofanya kampuni ya simu ya Tigo kuweza kutunza taarifa za mteja na kuweza kusajili kwa njia ya mtandao na kuwepo kwa huduma za simu ndani ya dakika chache. Hivyo basi ni muhimu kwa kila freelancer ama poa kuweza kuimiliki application hii ya eKYC. Application hii inafanya kazi vizuri sana kwenye simu zenye mfumo wa Android. Pia ni lazima kamera iwe na megapixel 5 na kuendelea. Baada ya hapo itakupasa kupakua mfumo huu kama ifuatavyo. Hatua ya kwanza, fungua browser yako kama ni Chrome ama Internet Explorer. Kisha ingiza tovuti ifuatayo: https://tigolive.registersim.com/app download. Baada ya kurasa kufunguka, shuka chini hadi sehemu iliyoandikwa download app, ambapo utabonyeza kupakua application. Baada ya kupakua application, ifungue na uchague lugha utakayopenda kuitumia, iwe ni Kiswahili ama Kiingereza. Kisha bonyeza kubali kuendelea mbele, ambapo utasoma vigezo na masharti. Ukishamaliza, bonyeza kubali na kurasa itayofuata ni kuingiza namba yako ya simu na access token uliopewa na admini wako. Kisha bonyeza tuma na kurasa inayofuata ni kuweka neno la siri. Ni lazima uzingatie mwongozo wa kuweka nywila ama neno la siri, kwamba ni lazima neno lako la siri liwe na herufi moja kubwa, na pia hakikisha kuna alama moja special kama vile alama ya mshangao, nukta na kadhalika. Vile vile neno la siri ni lazima liwe na herufi ndogo zisizopungua 3. Na mwisho, neno la siri lazima lisipungue urefu wa tarakimu 8. Bonyeza tuma na kurasa inayofuata utaingiza sahihi yako kisha save. Hadi kufikia hapo tayari utakuwa na application ya eKYC ndani ya simu yako. Hebu sasa tuone application hii ina mambo gani ndani yake. Application hii ina sehemu kuu zifuatazo. Sehemu ya kwanza ni registration ama usajili. Hapa freelancer ama poa ndio sehemu anayofanya usajili wa mteja. Pia kuna recent activity ama shughuli za karibuni. Hapa freelancer ataona message za usajili aliyofanya kwa muda huo, ambapo kutakuwa na rangi tofauti. Kama ni rangi ya kijivu inamaanisha usajili unatumwa, na kama ni rangi nyekundu inamaanisha usajili umeshindwa kutumwa, na kama ni rangi ya bluu inamaanisha usajili haujakamilishwa, na kama ni rangi ya kijani inaashiria kuwa usajili umefanyika kikamilifu, na kama ni rangi ya orange inamaanisha usajili umetumwa na tafadhali subiri majibu. Na eneo jingine la application hii ni report. Hapa freelancer ama poa ataona ripoti za usajili aliyofanya kwa mwezi husika. Hapa ataona ripoti zilizo pending ama usajili uliosimama, received report ama usajili uliopokelewa kwa ajili ya kukaguliwa, na submitted report au usajili uliopokelewa na kukaguliwa katika system za Tigo, na decline registration ama usajili uliokataliwa. Hapa freelancer atapata idadi ya usajili uliokataliwa. Eneo jingine la application hii ni notification ama taarifa, ambapo freelancer ama poa atapata ujumbe ama taarifa kutoka kwa admini. Pia kuna eneo la setting au mpangilio.
Eneo hili freelancer anaweza kubadili lugha, neno la siri na kuangalia mfumo wa application anayoitumia. Na pia kuna sehemu ya help ama msaada. Ukurasa